Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada IRINE UWOYA bwana kumuoneshea bidada JACQUELINE WOLPER ya kwamba Alikiba ni mpenzi wake, lakini pia Alikiba alishakuwa mpenzi wake na yeye ndio mwanamke wa kwanza kwa Alikiba. Hii ni baada ya picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akiwa pamoja na mwanadada IRINE UWOYA. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada JACQUELINE WOLPER alishakuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ndio wa kwanza kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Alikiba ndiye ambaye amemvunja bikra mwanadada JACQUELINE WOLPER. Na wakati yupo na Alikiba, kwa maana kwamba Alikiba hakuwahi kumwambia JACQUELINE WOLPER ya kwamba alishawahi kutoka kimahusiano na IRINE UWOYA, kwa maana kwamba IRINE UWOYA kama vile amekuwa akijikomba komba hivi kwa bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada JACQUELINE WOLPER kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, na kiukweli interview bana ilikuwa ikitembea sana mpaka mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani aliingilia kati ile swala na kusema kwamba kwa nini wanawake kutoka Tanzania mmejawa na ulimbukeni wa wanaume, kuna nini ambacho mmekuwa mkikipata kwa huyo Alikiba? Mbona Alikiba anaonekana kwamba mzaifu mzaifu, mzembe mzembe sana? Sasa kwa nini mmekuwa mkimng'ang'ania sana? Kuna nini ambacho amekuwa akiwapatia? Ukweli ni kwamba mnawadhalilisha wanaume zenu, kwa kwamba JACQUELINE WOLPER anamdhalilisha mume wake Rich Mitindo, lakini pia kwa mwanadada IRINE UWOYA naye pia anamdhalilisha mume wake ambaye yuko naye hivi sasa. Kwa hiyo dhahiri kwamba mwanadada Mange Kimambi baada ya kuzungumza hayo ilionekana kwamba kama vile aliwachana makavu hivi hawa wote, mwanadada IRINE UWOYA pamoja na mwanadada JACQUELINE WOLPER, kwa kuonekana kwamba amekuwa akimgombania mzee mzima Alikiba bana. Sasa siku ya jana bwana, kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumepokewa picha zikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akiwa karibu sana na mwanadada IRINE UWOYA, lakini vile vile kulikuwa kuna video clip ikisambaa ikionekana kwamba Alikiba wakikumbatiana na mwanadada IRINE UWOYA, na wengi kuamini kwamba kusema kumbe JACQUELINE WOLPER bana ndiye ambaye amekuwa akizusha tu hizi taarifa kwamba alisha kutoka na Alikiba. Ukweli ni kwamba IRINE UWOYA ndiye ambaye alitoka na bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana mpaka hivi sasa tunaona IRINE UWOYA yuko karibu sana na bwana mkubwa Alikiba. Lakini kwa upande wa JACQUELINE WOLPER bana, hatukuwahi kumuona JACQUELINE WOLPER hata akipiga picha na bwana mkubwa Alikiba. Sasa tutaamini vipi kwamba ni kweli Alikiba alimvunja bikra mwanadada JACQUELINE WOLPER? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wamekiunga mkono kwa mwanadada IRINE UWOYA na kumpa maua yake kusema kwamba IRINE UWOYA ndiye mpenzi wa bwana mkubwa Alikiba. Lakini pia IRINE UWOYA alishawahi kutoka kimahusiano na mzee mzima Alikiba kwa hizi picha ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, lakini Alikiba bana amekuwa tu akificha, na wengi wamezungumza kusema kwamba hata mke wake na Alikiba bana, mzungumzia Bibi Amina all the way from Kenya bana, aliamua kuondoka bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na kukuta message za mwanadada IRINE UWOYA kwenye simu ya mzee mzima Alikiba, lakini pia alikuwa akipeleleza kwa muda mrefu sana mahusiano ya Alikiba na IRINE UWOYA, na imethibitika kwamba IRINE UWOYA bwana na mzee mzima Alikiba bwana kumbe ni wapenzi wa muda mrefu, na ndio maana mpaka hivi sasa bana tunaona huu karibu waliokuwa nao. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada IRINE UWOYA kumuoneshea mwanadada JACQUELINE WOLPER kwamba yeye ndiye mpenzi wa Alikiba na wala sio yeye mwanadada JACQUELINE WOLPER kumsingizia Alikiba kusema kwamba ndiye ambaye amemvunja bikra yake bana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media. Lakini mashabiki bana wameamua kulizungumzia hili swala na kusema kwamba wote wawili bana wamekuwa wakijikomba komba tu kwa bwana mkubwa Alikiba, lakini pia wamekuwa wakijidhalilisha tu kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile wamekuwa tu wakitafuta trending tu ili waweze kuzungumziwa. Lakini kusema kwamba Alikiba sijui atatoka nao kimahusiano ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu hata mwenyewe Alikiba alishakuzungumza kusema kwamba tokea ameanza career yake ya muziki hapa Bongo bana hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanamke yote. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kukumbatiana sijui na mwanadada IRINE UWOYA sijui kuwa pamoja, imeelezwa kwamba kumbe kulikuwa na michezo ya masumbwi, kwa maana kwamba Alikiba aliparticipate kwenye michezo ya masumbwi, kwa maana kwamba vitasa ngumi huko Dar es Salaam, na pia IRINE UWOYA naye pia alikuwepo. Sasa kitendo cha IRINE UWOYA na bwana mkubwa Alikiba kuwa pamoja kwenye vile viti vya mbele, kwa sababu hao wote ni masuperstar bwana. Kwa hiyo wanapokwenda kuhudhuria matamasha kama haya bwana, huwa wanawekwa VIP, kwa maana kwamba vile viti vya mbele kabisa. Ndio maana tulimuona IRINE UWOYA akiwa na mzee mzima Alikiba baadaye kuanza kukumbatiana, kwa sababu wote walienda kumsupport mama, kwa sababu hili swala bana la masumbwi aka vitasa hivi sasa bana Mama Samia Suluhu Hassan ndio amekuwa akilisimamia. Kuna baadhi ya vijana wamekuwa wakijiingiza katika swala zima la kumsupport mama ili aweze kuchaguliwa tena mwakani na kuanzisha ile tamasha lao la ngumi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba alienda kumsupport mama, lakini pia mwanadada IRINE UWOYA naye pia alienda kumsupport mama. Swala la kukumbatiana ni swala la kawaida sana, wasanii wengi sana wamekuwa wakikumbatiana. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hiki ambacho amekuwa akifanya IRINE UWOYA labda tu kujitafutia trending tu umetoka kijamii, lakini kusema kwamba ameshakutoa kimahusiano na Alikiba ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Wamezungumza.
Baadhi ya mashabiki juu ambacho mko kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao wanaamini kusema kwamba Alikiba na IRINE UWOYA bana kama vile ni kweli wanatoka kimahusiano, lakini vile vile wamezungumza kusema kwamba huyu IRINE UWOYA bana kama ni kweli anatoka kimahusiano na Alikiba bana, basi anajidhalilisha, lakini pia anadhalilisha kanisa lake kwa sababu IRINE UWOYA bana ni miongoni mwa waumini sasa hivi watumishi wa Mungu, na kiukweli alifungua kanisa na kanisa lake lina watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa kwa hiyo kitendo cha kwanza kugombania wanaume kwa mitandao ya kijamii na mwanadada JACQUELINE WOLPER kama vile linadhalilisha hivi kanisa lake, kwa idhalisha ni kwamba kama ni kweli anatoka kimahusiano na Alikiba, basi inabidi afanye mambo yake privately ili watu wasifahamu, kwa sababu ni kama vile fedheha hivi kwenye kanisa lake. Ni kitu ambacho nimezungumza baadhi ya mashabiki juu kama ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli mwanadada JACQUELINE WOLPER alisha kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Alikiba ndiye ambaye amemvunja bikira yake, au amekuwa tu akizungumza ili aweze kujipatia umaarufu na kutrend kwa mitandao ya kijamii? Na unaamini kwamba ni kweli mwanadada IRINE UWOYA anatoka kimahusiano na mzee mzima Alikiba, au wameamua kuyatengeneza tu ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kali mkono trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusema nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.